Waligani mpenzi mtazamaji wa Mwakeye TV, ni matumaini yangu unaendelea vyema kabisa. Hii ni sauti ya mwananchi ambayo imefika hapa katika soko la Mgatutu Mlole kuja kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanatamani siku moja kujikwamua ili kufikia ndoto zao. Mimi ni Lecho Godfrey na hii ni Mwakeye TV. Twende tukazungumze na hawa wafanyabiashara, nini maoni yao, nini mapendekezo yao na nini hasa malengo yao ya kwenda kujikwamua katika hii biashara ndogo ndogo. Tukazungumze nao.
Kwa majina yangu naitwa Shangwe Lawrence, ni mfanyabiashara hivi kama unavyoona. Ndio biashara yangu ina muda. Hapa niko napanga panga vitu nini kwa ajili ya wateja waje wafanye maemezi, mambo mengine nini.
Biashara yako hii ina muda gani mpaka kufikia sasa?
Biashara yangu ina muda mrefu, Mungu anasaidia nini, riziki ipo. Muda mwingine vitu vinakuwa kama hivyo hamna, vinakuwa viko juu sana, lakini sio mbaya, tunapambana.
Una muda gani mpaka sasa? Labda miaka miwili, miaka mitatu, miezi kadhaa?
Kwa mimi hapa ni miaka 2, huu ni mwaka wa pili nimeingia kwenye biashara.
Ni faida gani ambayo umeipata kutokana na hii biashara?
Faida nimeipata, kwanza inanisaidia kukidhi mahitaji yangu, familia yangu pia, na mambo mengine nini hivyo yani.
Kwa hiyo mambo yanaenda kupitia hii biashara ambayo unaifanya.
Yanaenda, lakini sio yote. Kuna kipindi unakuta hali ni ngumu, alafu ukiangalia unahitaji mzigo wa biashara kama hivi chakula nini, tunapambana siku moja moja, sio mbaya, tunaemea nini, ila kuna kipindi biashara inakuwa changamoto, vitu vinakuwa viko juu sana, tunarangua tunaleta hivyo hivyo, siku nyingine vinakuwa vinashuka hivyo tu. Ndio biashara yetu.
Changamoto kubwa hasa ni nini? Kwa mfano sasa hivi hali ya mvua imekuwa ni nyingi. Je, changamoto kubwa ambayo mnakumbana nayo sana kupitia hizi hali za mvua, masika, changamoto kubwa ni nini hasa?
Changamoto ipo kama hivi biashara unakuta zina bei, unaweza ukakaa hapa kipindi cha mvua inanyesha kali, wateja wanapokata kama hivi ndio wanaanza kuja kuja hivi, tunapambana nayo. Unaweza kukuta vitu hamna sokoni, vimepanda bei, mara vimeshuka. Yaani ndio biashara zetu hizo, maana unakuta hazieleweki, vinapanda vinashuka. Kama nyanya hii unaweza kanunua hicho kitenga ukanunua laki, muda mwingine laki na nusu, zinashuka 60.
Kwa mfano kama hii nyanya ni shilingi ngapi? Hii hapa.
Hii nyanya ni 200 moja hii.
200 moja. Na hii cabbage shilingi ngapi hapa?
Kabechi hii 1000.
1000. Hizi zinaitwaje hizi?
Nyanya chungu.
Nyanya chungu. Shilingi ngapi hizi?
200.
200 fungu. Biashara hii umeifanya takriban miaka 2. Je, ni biashara ambayo kwako inakunufaisha zaidi?
Inanufaisha lakini sio kivile, ndo tunajichanga changa kutafuta riziki nini, ila tuweze kukidhi mahitaji yetu, tusikae bila kazi. Si unajua tena sisi ni watoto wa kike.
Kwa kweli sisi ni watoto wa kike, lazima tupambane. Je, unatamani siku moja ufanye biashara kubwa kupitia hii biashara ambayo umeianzisha?
Natamani sana, yani hilo natamani sana kwa kweli, nifanye biashara kubwa kushinda hata hii.
Moja ya biashara ambayo unaitamani hasa ni nini?
Kama biashara ya kuuza nguo au kufanya supermarket nini, unafungua supermarket unaweka bidhaa mle, unafanya kazi, maisha yanaenda.
Kwa leo hii mtu akija akasema nahitaji kukudhamini, unaweza ukamwambia neno gani labda?
Kwanza tamshukuru sana, maana atakuwa ameniokoa. Japokuwa ndo biashara niliyoanza nayo sio mbaya. Hapa anaweza akaja ndugu yangu mtu mwingine kamwachia kigenge hiki abaki anauza, mimi nikaenda kufanya kazi nyingine, tunasaidizana kwenye maisha.
Mna mbunge Baba Levo, unatamani ukimuona live utamwambia neno gani hasa kuhusiana na biashara yako?
Kwa mbunge nitamwambia tu baba aendelee kutuunga mkono sisi mabinti ambao tupo tunachakalika kujisaidia katika maisha yetu, atusaidie kwa sababu yeye ndio mbunge wetu wa jimbo hili la Kigoma mjini, tunamtegemea, atusaidie tu hivyo kutukuza mitaji yetu basi, mambo mengine hayo shwari.
Kuna wafanyabiashara wengine wanatamani kuanza hata na hii biashara japo hawajaonekana kama ni wafanyabiashara namna hiyo, wapo tu majumbani. Neno moja kwao, nini wafanye? Wengine kuna wanaona uoga kwamba mimi nikija kuuza nyanya hivi labda kuna atajisikia vibao, labda watu watamsema. Kwako hilo unawaambia nini watu wa namna hii?
Naambia mabinti wenzangu wasikate tamaa, maisha ndio haya haya. Huwezi kujua kuna hili kuna lile, itakutokea vipi, itakuwaje. Ndio hivyo unajitafuta, hata kama ukipika chai nini, maandazi, vitumbua, ukitembeza mboga za majani, kuna siku Mungu atakuinua kupitia hiyo biashara yako. Wasikate tamaa tu, si wenyewe tulianza Kameza kadogo, lakini sasa hivi mtaji umeongezeka,
Mtaji umeongezeka.
hivyo yani.
Nani?
Naitwa Jennifer Falesi, natokea Kigoma.
Yes, Jennifer pale tunajishughulisha na nini hapa?
Na ujasiriamali mdogo mdogo, kuuza nyanya, vitunguu, dagaa, kukanga hizi na sambusa, miogo, chipsi. Ndio.
Ni mfanyabiashara ambaye umejitemu sehemu mbalimbali. Kwako ilikuwa ni rahisi, ni kwa namna gani ambavyo imekuwa ni rahisi kwako? Kwa sababu kuna wanawake wengine wanaume zao wanawakataza kufanya biashara. Kwako imekuwaje rahisi mpaka kufikia hapa?
Mume wangu lazima akubali kwa sababu maisha ni magumu, lazima tuchanganye. Akileta yeye ndogo na mimi nikiweka ndogo inakuwa kubwa. Lazima akubali ili tufanye maisha.
Kipindi unampelekea wazo la kuanza biashara alikwambiaje?
Alinikubalia. Ndio, akasema afanye biashara ili ukipata 100 200 itusaidie maisha.
Hii biashara una muda gani unaifanya?
Na miaka 5.
Miaka 5. Changamoto ambazo unakutana nazo hapa ni zipi?
Changamoto zipo, lakini kwa sababu ukishakuwa umefanya biashara unajua kwamba nitaweka faida, baadaye ikihoma nitaongeza.
Baadhi ya wanawake ambao bado wanaamini wanaume zao wanawaweka chini na kuwakataza wasifanye biashara, unawaambia nini kwako?
Nawaambia waendelee kuwabembeleza waume zao ili wafanye biashara, sababu maisha ni magumu. Utapokaa nyumbani utaomba hela, lakini hatimaye utachoka.
Neno kwako ni kuwabembeleza wanaume, si kutumia nguvu, sivyo?
Hapana, ni kuwabembeleza wanaume. Maana ukitumia nguvu hamwezi mkafika.
Unawabembeleza bembelezaje kwa mfano ili na wao watumie hiyo mbinu ya kuwabembeleza wanaume?
Lugha nzuri tu ambao unaweza kaongea na mume wako ili tu akusaidie uachane na ufanye biashara, muongeze 100 200. Lakini ukitumia nguvu huwezi kufanya biashara. Maana unaweza ukatumia nguvu na biashara ukaifanya na usifanikiwe kwa sababu mume wako amekataa.
Ni kweli. Hii biashara kwako unaiona inaweza kukunufaisha kwa kiasi gani?
Inanifurahisha kwa sababu napata 100 200 ya dagaa na watoto, napata sabuni, napata mahitaji ya maji, napata kodi.
Watoto wanasoma kupitia hii biashara. Je, unatamani siku moja kupata biashara kubwa zaidi na ni ipi ambayo unatamani?
Ndio wanasoma kupitia biashara. Natamani nifungue hata duka na mimi nitoke katika hii hatua niende kwenye hatua nyingine.
Duka la nini hasa?
Duka la vyakula ambalo limejaa kila nafaka.
Ikiwa ametokea mtu wa kukufadhili au kukusaidia, neno gani kwako unaambia?
Nitamshukuru kwa sababu atakuwa amenisupport.
Katika mkoa huu mna mbunge Baba Levo. Baba Levo amekuja uso kwa uso na wewe, una neno gani la kumwambia?
Na uzo la kumuomba anisapoti ili niende nitoke katika hatua hii kwenda hatua nyingine, ili siku moja nije kumtangaza kwamba alinisaidia na yeye nikapata nani hii sehemu nyingine.
Ukapata sehemu au ukapata mtaji.
Ndio,
Oh, asante sana.
nashukuru.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Latifa Swalehe, kutokea Kigoma, Mlole.
Unajishughulisha na nini hapa sokoni?
Najishughulisha na biashara ndogo ndogo ya kuuza mkaa, ndizi na viazi.
Hii biashara una muda gani ulivyotoka uianze?
Kama mwaka mmoja,
Biashara ya ndizi, mkaa na viazi. Kwa nini ulichagua hii biashara?
kwa sababu ina watu wengi wanahitaji hivi vitu na nikaona kwangu itakuwa ni fursa.
Uhitaji wake mkubwa ni nini? Tunaangalia hapa kuna mkaa, kuna ndizi, kuna viazi. Uhitaji mkubwa ni hasa ni upi?
Uhitaji mkubwa kwangu mimi ni mtaji.
Yaani uhitaji wa bidhaa ni ndizi, yaani kitu ambacho watu wanapendelea hasa hapa ni nini?
Vyote wanapendelea kwa sababu ni mahitaji muhimu.
Ni changamoto gani ambazo nakutana nazo hapa kwenye biashara yako?
Changamoto ninazokutana nazo
Labda kwa mfano sasa hivi ni hali ya mvua kwa sasa. Kuna changamoto ambazo zinajitokeza kwa sasa?
kulingana na soko letu jinsi lilivyo, wateja hawaji kwa wakati kulingana na hizi hali za mvua, sehemu mnapofanyia biashara kama hivi mnapopaona, sio rafiki sana.
Wateja wakoje? Wanakuja mara kwa mara au imekuwa ni hafifu sana?
Wateja ni hafifu kulingana na muda na wakati wa mahitaji yao.
Sasa hivi wateja tunaona ni wachache. Huo muda wa kuchanganya wateja ni saa ngapi?
Ni kuanzia asubuhi mpaka saa 5 Na saa 12 mpaka saa 2 usiku.
Za asubuhi. Kwa ile mchana hamna wateja?
Hakuna.
Umefanya biashara hii kwa miaka 2. Unatamani siku moja uache hii biashara upate biashara nyingine?
Ndiyo, kama kuna uhitaji, kwa sababu nimesomea masuala ya upishi. Ningepata fursa au ningepata mtaji, ningefungua labda mgahawa.
Unahisi mgahawa wa chakula unaweza kuwa shilingi ngapi?
Kama 500,000, 600,000 na kuendelea.
500,000, 600,000 na kuendelea. Ikiwa ukipata mtu ambaye anaweza kukufadhili hicho kitu, neno gani la kumwambia kuhusu kusapoti kwako?
Nitashukuru kulingana na hicho kitu nimesomea na uhitaji nacho na ninakipenda. Nitashukuru sana. Ndiyo.
Tushukuru sana. Asante sana mama kwa mchango wako mzuri sana. Naamini Mungu atakusaidia.
Asante.
Naam, huyo alikuwa ni mfanyabiashara wa ndizi, viazi na mkaa. Yeye amezungumzia ni kwa namna gani anafanya hii biashara na anatamani siku moja aweze kujikwamua kwenda kwenye biashara nyingine. Naam, tupate mfanyabiashara mwingine ambaye anatamani siku moja aweze kujikwamua. Naam, tumetoka kuwasikiliza wafanyabiashara ambao wamekwenda kuzungumza mambo mengi kuhusiana na malengo yao na nini hasa ambacho wanaweza kukufanya. Hii ni Sauti ya Mwananchi ambayo tumetoka kujadili mambo mengi zaidi, na hii ni Mwakeye TV. Jina langu ni Lecho Godfrey. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Asante.